Ni fainali za Ramadhan Cup, fainali ambazo hupigwa kila unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhan, takriban msimu wa 6 sasa. Michuano hii ikiwa mwaka 2016 ndio ilianza rasmi na tayari imeshafanyika ndani ya misimu mitano, huku msimu mmoja hukufanyika kwa maana ya msimu wa mwaka 2020, na hiyo ni kufuatia janga lile la ambalo limekumba dunia nzima la virusi vya corona ambao viliathiri kwa kiwango kikubwa sana, lakini bado tahadhari zinaendelea kuchukuliwa kwa ajili ya kuona namna gani ambavyo virusi hivyo haviathiri afya ya binadamu. Mchezo unaofuata ni mchezo ambao unakutanisha miamba ya kundi C kati ya Lake Group dhidi ya Scaba Scuba, kundi ambalo linaundwa na klabu za 8N Petroleum, Silent Ocean, Afroil Football Club, Scaba Scuba pamoja na Lake Group. Na kama ambavyo inaonekana, Lake wakiwa wamevalia jezi zao rangi ya blue, Scaba Scuba wakivalia jezi zao rangi nyeupe jijini Dar es Salaam. Na dhambi ambayo yamefanyika na mpira upigwa kuelekea katika lango la Lake. Haya, amekwisha anza, anajaribu kuondoka maridadi kabisa, jezi nambari 10 Sabhi Saba, lakini anapoteza umiliki. Pigwa mpira mrefu huku mbele. Haya, anacheza maridadi kabisa Amani Ali Suleiman, offside tayari ameshakamata. Yuko pale na mpira ule, hajaamua afanye nini, anarudisha nyuma huku, anajaribu kupigwa majaro ndani huku. Haya, anacheza maridadi kabisa Lake, anapiga shuti ile Amani Ali Suleiman, adhabu anaokamata vizuri sana Habshi Skaba, anaweka ndani huku, anajaribu kupiga shuti pale, lakini mpira unatoka nje. Anachukua tena, anacheza Jamari Bamatraf. Jamari Bamatraf jezi nambari 10 anajaribu kuingia kulazimisha mambo yatokee. Jamari Bamatraf, lakini anadi kabisa Suleiman Said, weka mbele huku akimtafuta Robert Pius, lakini anaishia hivyo hivyo na wanaondoka vema kabisa. Habshi Skaba anaweka ndani huku vipasi ile, lakini anakaa vizuri, hawakupata kitu. Mwalimu yuko pale wa Lake Group Adam Banga akitoa maelekezo kwa mlinzi wake wa kulia Ali Khalid Saad. Pana shaka anamwambia ongeza nguvu pia katika safu ya kushambulia, ingawaje eneo lako itoke sasa. Choke anaweka mpira mrefu huku mbele akimtafuta Isa Skaba yule, na mpira unaweka kwenye nafasi huku. Haya, anajaribu kujitengenezea mazingira rafiki na upiga mpira ule, lakini unatoka nje. Haya, tayari wamekwisha anza safari. Robert Pius anaweka mpira ndani huku, bado anacheza nawe, piga lile, toka nje bado. Haya, kwenye na dakika ndio hiyo moja ambayo imeongezwa ni mapumziko. Mchezo mzuri kweli kweli, Lake Group kwenye kiwango bora ambacho amekionyesha kwenye kipindi cha kwanza, lakini bado hajapata nafasi ya kufunga bao. Naonekana bado maendeleo, maongezi yanaendelea kufanyika pale kuona namna gani ambavyo wanapata matokeo. Fainali za Ramadhan Cup kutoka vya michuano ya Ramadhan Cup kati ya Scaba Scuba dhidi ya Lake Group ya mashindano haya. Tayari mpira umekwisha kwenye nafasi huku, umeanza kwa kasi nzuri juju huku mpira bado hujawa na utulivu. Yahaya anapiga kila pasi ile katika eneo la hatari. Haya, anafanya nini? Anawekwa chini, lakini mwamuzi anasema hapana, ni fair challenge. Mpira bado unaendelea kuchezwa na Skaba. Foul, yuko chini na tayari watu wa huduma ya kwanza wamesha pili, yuko nyuma ya mpira. Huyo ni Omar Berry, hapana shaka kwa ajili ya amekwisha toka nje tayari. Yuko pale Jamal Bamatraf, nahodha jezi nambari 10, amekaa pale akiongoza safu ya ukuta ule wa Lake Group. Haya, mpira huo umekwisha pigwa ndani huko, goal kick kwenye nafasi, unarudishwa tena kwake nyuma Yahaya. Yahaya anarudisha tena ndani huko, anapigwa kila pass mbili hapa na Scaba Scuba. Tayari mchezaji mmoja yuko chini, Hilmi yule, na amenyanyuka akimwelekeza mwamuzi kwamba hiki kilichotokea hapa Lakini tayari mwamuzi anamwambia mimi nimeshapuliza kipyenga, nikiashiria hayo madhambi ambayo wewe unayazungumzia. Omar Beri yuko pale, lakini Habshi Scaba yuko pale. Haya, Habshi Scaba, mpira unapaa. Haya, jaribu kucheza tena Scaba Scuba kwenye nafasi, mpira unawekwa ule, anajaribu kufanya safari, anakwenda chini. Group wanaondoka eneo la katikati, anajaribu kucheza, anaanguka chini, watu wanaianza safari. Tayari mpira unaondoka ule. Isa Scaba anajaribu kufinya chenga maridadi kabisa eneo la katikati huko, na kwa Mark Football Club 2019 kicheza kwa uzuri Lake Group. Amiliki huko kwa Ali Khalid Saad anapiga majaro maridadi kabisa ndani huko, lakini anashindwa kuumiliki vema mpira na una huku mwamuzi kwenye nafasi huku mbele anaenda kucheza kwa uzuri kabisa, anapiga majaro Ramia Juma. Haya, mpira katika eneo la hatari, lakini anashindwa ikitolewa kwenda kwa Mbaraka Abubakar, jaribu kugongeana kwa umaridadi kabisa Isa Scaba. Haya, anapigwa tena ndani huku, anacheza Habshi Scaba, anaweka ndani tena mpira, kina anakaa vizuri mlinzi yao. Haya, sasa katika eneo la hatari atafanya nini? Anaweka mpira ndani huku, huku mwalimu wao akionekana kulalamika kwa kile ambacho kimetokea. Juma Kweka, wapinzani wao Risa Korosho. Haya, sasa katika eneo la hatari ile anajaribu kuingia huku, mwamuzi anasema ni anaipeleka wapi? Tayari amekuidi na kusababisha maafa nyuma ya mpira. Jamal Bamatraf piga mpira ule, lakini anagongwa tena na ukuta ule, jaribu kutishia tena, anaokoa katika eneo la hatari, tuenda kwenye himaya nyingine. Na kipyenga cha mwamuzi kinaashiria kumalizika kwa kandanda ile ya pili. Jamal Bamatraf yuko pale chini na tayari amekwisha nyanyuka na jezi yake nambari 10, nahodha huyu.
Ya Ramadhan Cup umekamilika kwa Scaba Scuba na Lake kutoshana nguvu, kwa maana kumaliza kwa suluhu katika huu mchezo. Na sasa hivi ninao manahodha wa timu zote mbili. Nianze na nahodha mgeni wa michuano hii Lake, ni kwa mara ya kwanza wanashiriki michuano, wamekutana na mkongwe. Kwanza jitambulisho, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Jamal Abdulmajid Bamatra.
Mnajisikiaje kucheza michuano hii kwa mara ya kwanza?
Tumefurahi Lake Group Limited ndo mara yetu ya kwanza kushiriki katika huu mchezo. Tunashukuru viongozi wetu kwa kutusimamia na kutuangaliza malazi na kila kitu, na tunafurahi pia tumepata draw, na tunaomba baadaye tutajitahidi kupata pointi 3.
Shida leo imekuwa nini kuondoka na alama tatu?
Shida imekuwa wote tumekutana ni vijana na wote tunajitahidi na tumepewa technique za kufanya na kucheza, hazijakubali.
Tutegemee nini kwenye michezo inayofuata?
Tutajipanga zaidi na tutegemea ushindi katika mechi inayofuata.
Jamal huyu nahodha wa Lake Group, na kwa sasa naungana na nahodha wa Scaba. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Salama, jitambulishe.
Naitwa Habshi Scaba kutoka timu ya Scaba Scuba FC.
Habshi, mmekutana na timu ambayo ni ngeni kwenye hii michuano lakini imeshindwa kuondoka na alama tatu.
Ndiyo kweli timu ni ngeni, lakini wamejipanga vizuri. Hata sisi pia kiukweli tuliwadhibiti kimpira, lakini kitu ambacho tumekosa ni goli tu ili kuweza kuondoka na ushindi.
Shida ilikuwa wapi mpaka mmeshindwa kuondoka na magoli leo hii?
Shida kiukweli tulichezea tu nafasi, tulipata nafasi nyingi za kuweza kushinda, lakini hatukuzitumia vizuri.
Timu ni tano kwenye group lenu na zinahitajika timu mbili. Tutegemee Scaba kuwa ni miongoni mwa timu mbili ambazo zitaenda katika hatua ya robo finali.
Hiyo bila shaka insha Allah tuna uhakika huo wa kupita na pia hata kuongoza ligi. Insha Allah.